Lakini akiwa anakwenda Yerusalemu anapita katikati ya Samaria, akapita katikati ya Samaria na Galilaya, akapita Yesu. Inawezekana alikuwa kwenye umisheni wake wa nchi, anaelekea Yerusalemu pia, inawezekana kwa habari ya mambo ya Injili, kwa anapita, lakini alikuwa ana haja ya kutangaza Injili katika Samaria, katika Galilaya. Yeye ajenda yake anakwenda Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba akapita katika kijiji kimoja. Kwenye kijiji kimoja walikuwa watu 10 wana ukoma, wametengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wamesikia habari za Yesu. Hawa watu walikuwa wamesikia habari za Yesu, lakini hawakuwahi kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwahi, ni wagonjwa kabisa, lakini bado hawajawahi kukutana na Yesu, ila wanatamani sana Yesu akutane nao, maana wamesikia kwamba Yesu anatakasa wenye ukoma, wamesikia kwamba Yesu anaokoa watu, Yesu anasamehe wenye dhambi. Wao wametengwa, hawatakiwi tena kuchangamana kwa sababu ya matatizo walionayo. Ikaonekana ukoma ni laana kwenye eneo walilopo, kwa wakae kando. Na wao waliposikia Yesu anapita katika kijiji chao, wakajisogeza karibu na njia ambayo Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti anakwenda kupita. Wakajisogeza, wakakaa katikati karibu na ile njia, wakasema kama atapita hatutamsogelea ili tugusane naye, maana tuna ukoma, tutakaa mbali. Tunaambia Bwana Mungu Yesu Kristo wa Nazareti, sisi ni wenye dhambi, inawezekana ndio maana ukoma umetupata, lakini jambo moja, tuna haja na wewe. Kwa wakakaa, Yesu akaanza kwenda na msafara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa utaona namna gani wakoma 10 walivyokuwa wanatamani kukutana na Yesu kwa sababu ya shida walizo nazo. Bwana asifiwe. Kwa wakawa wanatamani, wakawa wanatamani. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikutana na watu 10 wenye ukoma. Watu 10 wenye ukoma. Na kwa habari ya Torati ilikuwa mwenye ukoma haruhusiwi kuchangamana, anawekwa kando. Kwa hata kumsogelea Yesu haikuruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inafika mahali unaweza ukawa na changamoto ukasema hivi, hii Yesu anaweza akafanya. Yaani akili yako ndivyo inavyokuambia, lakini sio akili yako, akili ya wataalamu inasema ya kwamba hili haiwezekani. Kwa wale watu wao wakaambiwa ya kwamba haitawezekana, lakini wao ndani yao bado wanatamani wamuone Yesu, bado wanahitaji wamuone Yesu. Yesu anapita katikati ya kijiji hicho kimoja, anakutana nao. Wanapomuona wakakaa mbali. Walipokaa mbali, wanakuja wanamwambia, wanapaza sauti, wanasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Wanamwita Bwana mkubwa, Bwana mkubwa uturehemu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakapaza sauti zao, hawakunyamaza kimya, wakazungumza kwa vinywa vyao, wakazungumza kwa midomo yao, hawakunyamaza. Hapana, hawakusema inatosha, acha tusubiri kufa. Hawakusema inatosha, acha tulale njaa. Hawakusema inatosha, acha tubaki kuwa masikini kama tulivyozaliwa. Hawakusema inatosha, ugonjwa ni wangu. Wakasema hapana, Yesu Bwana mkubwa, tuombe uturehemu, sisi ni wakoma. Yesu alipowaona akawaambia ya kwamba enendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu, wachungaji wenu, mwende mkajionyeshe. Ilikuwa ni ngumu kwenda kujionyesha kwa kuhani, maana mwenye ukoma hakustahili kukutana na kuhani, lakini walipoamini ndani yao ya kwamba tunakwenda kujionyesha kwa kuhani, maandiko yanasema ya kwamba wakatakasika papo hapo, wakapona ukoma wao, wakapona magonjwa, shida zikaisha. Lakini ajenda ni moja, walikubali kwanza wakutane na Yesu, walikubali kwanza wamuone Yesu. Kanisa, sikiliza, uko umuhimu mkubwa sana wa mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa akutane na Yesu. Uko umuhimu mkubwa sana wapendwa, kila mtu akutane na Yesu. Unapokutana na Yesu, Akawa chanya, kama alikuwa ni mabaya yanakuwa ni mazuri tena. Maana Mungu anapokutokea lazima achilie jambo jipya. Naomba mchana wa leo Bwana wa mabwana Yesu akutokee leo. Yehova Shama, Yehova Nisi atokee maisha yako. Acha moyo wako akupe wewe tayari tu ya kwamba Bwana niko hapa, haijalishi hali yangu ya ndani jinsi ilivyo, maana wewe ndio shahidi wa maisha yako, wewe ndio shahidi. Wewe unajua inakuwaje, unajua mambo yalivyo. Wakati mwingine mchungaji anaweza asijue, wazee wa kanisa wanaweza asielewe, lakini yuko Yesu ambaye aonaye sirini, huyo anajua. Anahitaji tu walio tayari kukutana nao. Naomba mchana wa leo uwe tayari kukutana na Yesu. Kukutana. Ndio maana hatuoni. Wakati mwingine tunaona kama vile Mungu hayupo. Hapana, shida sio kwa Mungu, ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafunguliwa vifungo tulivyo navyo, sio kwamba Mungu hawezi kufungua, sisi tujakubali. Tamanio la ndani kwamba Mungu, najua nyakati nilizo nazo ni nyakati ngumu, lakini bado ninakuamini unaweza ukafanya. Kwa Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya, wapendwa. Mungu anaweza akafanya. Watu wa Mungu, sikiliza. Tungesimama hapa kwanza kushuhudia mtu mmoja baada ya mwingine, unaweza ukashangaa kwamba ndivyo Mungu anawafanya watu, lakini Mungu anaweza akatenda. Kama watu ambao walikuwa wamekataliwa na kutengwa na jamii, bado Mungu anafanya. Anasema enendeni, neno jepesi tu, neno ambalo sio gumu. Anasema nendeni tu mkajionyeshe. Hakukemea pepo, hakusema basi inama chini, hakuambia piga magoti, hakuambia inua mikono juu, hakuambia mlete sadaka ya ukombozi. Mioyo yao akaitazama, wako tayari kukutana na mimi, acha niwaagize waende kwa makuhani wao wakajionyeshe, kwa wachungaji wao, waende kule mahali wanapoabudia, waende kwenye madhabahu zao. Huko ndiko ambako watakutana uponyaji. Wakiwa njiani hawajafika bado kwa kuhani, ukoma haupo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Naomba tumalizie kitabu cha Marko, kitabu cha Injili ya Marko, soma ile sura ya 10. Marko sura ya 10, anzia ule mstari wa 46. Unayeandika andika mpaka 52. Luka akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Mara akapata kupona, akamfuata njiani. Yesu anasema habari ya huyu mtu Bartimayo mwana wa Timayo, alikuwa ni mwombaji. Si kwamba alikuwa ni mwana maombi, alikuwa ni omba omba. Maisha yake duni, maisha yake duni. Kama unavyojua omba omba ni watu ambao kwanza wanadharauliwa sana. Mtu hata kama ana hela lakini hawezi akatoa akawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa na maisha hayo, lakini haitoshi, alikuwa ni kipofu, haoni. Na huyu pia alisikia habari njema za Yesu, lakini ataendaje? Maana hawezi akaona. Lakini bado anatamani siku moja akutane na Yesu, yumkini mambo yake yanaweza akabadilika. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akapita karibu na njia ile. Kwa Yesu alikuwa amefika Yeriko. Kwa alipokuwa njiani kuelekea huko Yeriko, akawa na wanafunzi wake, akapita kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa ni msafara. Kwenye huo msafara inawezekana zilikuweko ndoo na vifijo na vigelegele, watu wakishangilia ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu, amekuja kuokoa, amekuja kutafuta kilichopotea, amekuja kuganga walio wagonjwa. Huyu ambaye alikuwa ni kipofu, Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa anasikia kwamba Yesu anapita. Aliposikia hizo habari, Yesu amekuja kupita, akapaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Akapaza sauti yake.
Alipopaza sauti yake, maandiko yanasema ya kwamba wakaja watu wakamkemea, wanasema wewe mbona unapiga kelele? Bwana Yesu asifiwe. Wanamkemea watu, watu waliojikinai, wanamkemea anayetaka kukutana na Yesu. Watu walioridhika wanamkemea anayetaka kukutana na Yesu, wanamvunja moyo, wanamrudisha nyuma, wanasema hapana, wewe ni kipofu, acha kusumbua watu, wewe ni ombaomba, acha kusumbua watu, maisha yako ni mosibo, kwanza hata shule hauna, acha kusumbua watu, mbona wewe masikini, acha kusumbua watu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba akaendelea kupaza sauti, akasema sitanyamaza mpaka Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai asikilize kilio changu. Sitanyamaza mpaka mambo yafunguke, mpaka mambo yabadilike. Akasema sitanyamaza na upofu nilio nao, siwezi nikanyamaza na matatizo nilio nayo, bado Bwana Mungu atanisikiliza. Akaendelea kuita Yesu mwana wa Daudi, Yesu, Yesu wewe wa Nazareti, niko hapa. Bartimayo anasema Yesu, niko hapa na ugonjwa wangu nilio nao. Yesu, niko hapa, nimesikia umeponya watu ulipoenda Galilaya, unapita leo Yeriko, naomba iwe zamu yangu. Nasikia umeponya waliokuwa viwete, nasikia umeponya waliokuwa viziwi. Niko hapa kipofu, sijapata kuona tangu nimezaliwa. Naomba leo iwe zamu yangu Yesu. Yesu, naomba unitokee, ninahitaji na wewe nikutane nawe Bwana, naomba unitokee leo. Anasema Bartimayo hakati tamaa, anakwenda usiku bado anatafuta uso wa Bwana, anakwenda mchana bado anautaka uso wa Bwana, hajanyamaza bado. Bartimayo anapaza sauti yake, Bwana akasikia, akasema ni nani huyo anayepaza sauti? Sikiliza wapendwa, yako majira ya Yesu kusikia, yako majira yanakuja. Bwana atasikia maombi, Bwana atasikia. Sikiliza nikwambie, hatuwezi kunyamaza eti hajajibu bado, hatutanyamaza kwa jina la Yesu, hata kama hajatenda leo, hatuwezi kunyamaza wapendwa, tutaendelea kusema Yesu ni Bwana, tutaendelea kuita Yesu nifungue, tutaendelea kuomba Yesu nibariki, tutaendelea kuita Yesu niinue viwango vyako kama upendavyo wewe. Haijalishi hajatenda leo, maana majira yake yanakuja, atasikia Bwana, atatupa kazi, atatupa watoto, atatupa wake zetu walio bora kabisa. Kama ni kwenye ndoa, atakupa mume. Sikiliza nikwambie, ataachilia biashara, mambo yanabadilika, hautakuwa vile ulivyo. Kwa Bartimayo akasimama akasema, nitasema Bwana niokoe tena, Bwana niponye tena. Yesu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasikia. Maana Mungu wetu sio dhalimu. Biblia inasema ya kwamba sikio lake si zito hata ashindwe kusikia, mkono wake sio mfupi hata ashindwe kuokoa. Watu wa Mungu, sikiliza, kwenye maisha haya tuliyo nayo, yako mambo, wako watu ambao wanaweza wakajaribu kukuvuta nyuma, lakini endelea mbele. Bwana asifiwe. Songa mbele. Bartimayo na upofu aliyokuwa nao hakutaka kunyamaza, akasema nitapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kimya kama yako mambo yako sawa. Mwambie Mungu, niko hapa, nahitaji badilisha mambo. Nimeishi miaka mingi na hali bado niko nayo, lakini si kwamba umeshindwa, unaweza ukatenda. Naomba muda wako utakapofika Bwana, nikumbuke basi, nikumbuke basi. Sikiliza nikwambie, Mungu anafika nyumbani kwa Ibrahimu, anamkuta Ibrahimu amekaa pale nje, Sara yuko ndani, anafika pale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18, maandiko yanazungumza hiyo habari. Ibrahimu alipofika, Mungu alipofika kwa Ibrahimu, Ibrahimu hakuelewa ya kwamba yule ni Mungu, akajua ni watu wa kawaida, lakini kumbe ndio wana majibu yake. Akawakarimu kama ilivyokuwa desturi yake, akawaandalia vyakula, akawapa wakala. Wakati wanataka kuondoka, wakasema hapana, tuachilie baraka kwenye malango haya. Wakamwambia Ibrahimu, Wako Sara yuko wapi? Akasema Sara yuko ndani ya hema, amekaa amepumzika, anapunga upepo, yuko ndani ya hema. Wakamwambia, sikiliza sasa Ibrahimu, kwa sababu umefanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi, umetenda, umekuwa ni mwaminifu sana Ibrahimu, fungu la kumi ulipeleka kwa Melkizedeki, umetoa sadaka za ng'ombe, umetoa sadaka za mbuzi, sadaka zako ziko mbinguni, ibada yako ni kamili kabisa, wala hamna shida. Liko jambo unakwenda kupokea majira kama haya, mwaka unaokuja, huyo mke wako ndani ya hema Sara anakwenda kupata mwana. Ibrahimu akashangaa inakuwaje? Sara akasikia akacheka ndani ya hema, wakasema mbona anacheka? Sikiliza nikwambie, yako mambo yatakuja kwenye maisha yako mpaka utashangaa, mpaka utacheka, utasema ni Bwana au unaota ndoto. Nataka nikwambie ni Bwana anaweza akafanya majira atakapofika, anaweza akafanya kinachotakiwa kwenye maisha yako. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, endelea kuwa mwaminifu kwenye ibada zako, endelea kuwa mwaminifu katika jumla ya maisha yako ya kumtumikia Mungu, uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa Ibrahimu alikuwa mwaminifu. Mwisho muda unafika, Mungu anamtokea, anamwambia majira kama haya mke wako Sara atapata mwana. Sara anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya Bwana, tuna uhakika na haya mambo na kutangaza habari zake ya kwamba anaokoa. Ni kweli anaokoa Mungu, anaweza akabadilisha maisha wapendwa, anaweza akabariki Yesu, anaweza akawapa watoto waliofungwa matumbo yao, anaweza akawapa watoto ambao viuno vyao haviwezi vikafanya kazi, anaweza akatoa mali kwa watu. Huyu Mungu anaweza akafanya. Nisikilize mchana wa leo, anaweza akatenda kwa viwango vikubwa. Mambo yalikuwa hayaendi sawa, lakini kwa Mungu yanaweza yakaenda tu. Watu wa Mungu, sikiliza, tuendelee kumtaka Yesu, tukutane pamoja naye kwenye kazi zetu. Yesu tukutane pamoja naye kwa watoto wetu. Yesu tukutane pamoja naye kwenye kazi zetu, kwenye biashara tukutane pamoja naye kwenye familia zetu, tukutane pamoja naye kwenye ukoo wetu kule tulikozaliwa, tukutane pamoja naye Yesu. Watu wa Mungu, sikiliza, haijalishi wanadamu vile wanavyotuona, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, acha tukutane na Yesu, acha tukutane naye. Atakapofika majira tunasema ni Bwana, ni Bwana ameniinua, ni Bwana amenibariki, ni Bwana ameniponya, ni Bwana amenitetea. Maana watesi walikuwa ni wengi, wamezingira kila upande, mashariki wamekaa, magharibi wamekaa. Sikiliza nikwambie, ukisoma habari ya mtu mmoja anaitwa Elisha, Gehazi mtumishi wake akaona majeshi yamekaa kilima chote, yamezingira, yanataka kuwateka mateka, anakimbia ndani, anasema Elisha, tumekwisha leo, tumevamiwa Elisha, mambo yameharibika, mauti imeingia. Elisha anasema Gehazi, hebu sikiliza, walio upande wetu ni wengi mno kuliko walio upande wao. Wana wa Mungu sikiliza, walio upande wetu ni wengi mno, tunamwamini Mungu aliye hai, walio upande wetu ni wengi mno. Anasema Bwana, naomba mfungue macho Gehazi ili aone ya kwamba walio upande wetu, majeshi ya mbinguni yametamalaki kwetu. Gehazi anafunguliwa macho, anashangaa, farasi wa moto, magari ya moto, wanajeshi makomando wamesimama wakiwalinda kwenye kilima. Nisikilize mchana wa leo, haina haja kurudi nyuma, lazima twende mbele. Maana ndiko Bwana anataka twende, maana ndiko Bwana anakotuagiza. Watu wa Mungu, naenda mbele, usinyamaze kwa habari ya Yesu, usinyamaze kwa habari ya Bwana. Wapendwa, haijalishi tulikozaliwa, mambo yalikuwa sio sawa, lakini kuanzia kwetu lazima kieleweke. Aishivyo Bwana wa majeshi, haijalishi wazazi wetu walivyoishi, haijalishi babu yangu alikuwaje, lakini kuanzia hapa Bwana atende, Bwana atende. Wapendwa, nataka nikuambukize wivu ili Bwana atende. Hatutakuwa kama tulivyo hata ufike mwaka kesho, viwango vinakuja vingine, mwaka kesho kutwa iko hatua nyingine kwa watoto wetu, iko hatua nyingine kwenye maisha yetu. Sikia, iko hatua nyingine, iwe ni biashara tunayofanya, iko hatua nyingine, iwe ni kazi tuliyo nayo. Wapendwa, sikiliza, iko hatua nyingine. Wapendwa, acha tukutane na Yesu, acha tukutane na Bwana. Hata mchana wa leo natamani mtu mmoja akutane na Yesu, Mungu aliye hai, ili mambo yabadilike. Yesu.
Huwa anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu wapendwa, maana ukiwa na ramani yake, sikiliza nikwambie, atakuelekeza hapo ni shimo, hebu pita kushoto, atakwambia hao wanacheka na wewe, lakini maadui zako, hebu kaa makini. Sikiliza nikwambie, anasema pale wameweka wavu, hebu nenda huko. Sikiliza nikwambie, atakupa ramani, anaambia ingia kwenye maombi, iko vita mbele yako, nenda fanya moja mbili tatu. Huyo ni Yesu ambaye tuna uhakika naye. Wala usikate tamaa, wala usikate tamaa. Kama Bwana hajapanga hilo jambo halitatimia kamwe. Jua tutakula nini, ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale makusudi wao wanapanga mauti, tunapanga afya njema, wanapanga magonjwa, tunapanga uzima, wanachimba makaburi, sisi tunaweka mashimo uharibifu, wanashangaa ndio kwanza tunasonga mbele. Wapendwa, huyu ndiye Bwana wa mabwana, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, yaani ungeona wanavyofanyaga kwenye ulimwengu wa roho, wanavyobiringita mpaka ungeshangaa. Yesu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anafanya, watumishi wa Mungu. Endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa mnyenyekevu. Imba usinyamaze, imba usinyamaze. Kama unaweza ukasogea mbele ili tuombe pamoja. Vijana tena zaidi.
Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Sogea mahali ulipo. Mungu anakwenda kufanya jambo. Watu wa Mungu, sikiliza. Tumeomba muda mrefu sana Yesu, tumepaza sauti zetu mara kadhaa, tumekesha, tumeomba, tumefunga Bwana, mlimani tulipanda, tulienda, tumekuja kukuabudu, sadaka tulitoa Bwana, tulifanya yote kwa uaminifu katika jina la Yesu. Na Tukuone, tukuone